Katika kipindi hicho cha Januari-Disemba 2024, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imefanikiwa kudhibiti fedha kiasi cha milioni 366,909,266.65. Hizi ni fedha ambazo kama zisingedhibitiwa zisingeingia kwenye mfuko wa serikali, zingeweza zikaenda kwenye mifuko ya watu binafsi au mtu mmoja mmoja. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mwanza katika kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba 2024 imefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo 13 katika sekta za elimu, barabara na biashara. Miradi hii ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 495 laki 157 176. Miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 910 877 146 ilikutwa na mapungufu, ambapo taasisi yetu ilitoa mapendekezo ya namna bora ya kuboresha miradi hii. Idadi ya miradi tuliyoipitia na kuikagua ni 13. Idadi ya miradi ambayo ilikutwa na mapungufu kama nilivyosema ni 12, na idadi ya mapendekezo yaliyotolewa yalikuwa ni 46. Sasa kati ya mapendekezo ya 46 yaliyotolewa hadi sasa katika kipindi cha miezi mitatu hii, idadi ya mapendekezo ambayo yametekelezwa na wahusika ni mapendekezo 30. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba miradi hii imejengwa sasa katika ubora unaotakiwa. Uchambuzi wa mfumo. Hapo awali TAKUKURU mkoa wa Mwanza ilifanya kazi ya uchambuzi wa mifumo ili kubaini mianya ya rushwa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, usimamizi wa jumuiya za maji ngazi ya jamii, ukusanyaji wa ushuru wa mazao ya uvuvi, mianya ya rushwa katika utoaji wa leseni za biashara, lakini vile vile uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mashine za posi. Chambuzi hizo zimepelekea kufanyika kwa washa ambapo mapendekezo yalitolewa na kutekelezwa kwa asilimia 87.5. Kwamba idadi ya washa zilizofanyika ni 4, idadi ya mapendekezo yaliyotolewa yalikuwa ni 16 na idadi ya mapendekezo ambayo yametekelezwa ni 14 mpaka sasa hivi. Na hii tafsiri yake ni nini? Kwamba baada ya sisi kutoa mapendekezo namna ya kuboresha mifumo, wahusika au taasisi husika zilichukua hatua. Kwa upande wa elimu kwa umma, makundi mbalimbali yamefikiwa na lengo ni ushirikishaji wa wadau kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Na katika kipindi hiki tumefikia makundi mengi sana. Tumefikia makundi ya vijana, viongozi wa dini tumewafikia, taasisi za umma, asasi za kiraia, sekta binafsi, wafanyabiashara, wavuvi, taasisi zinazosimamia utawala bora pamoja na makundi mengine. Kwanza tumeendesha semina jumla 93, tumefanya mikutano 41, tumefanya uimarishaji wa vilabu vya wapinga rushwa mashuleni na vyuo 92, uandishi wa habari na makala 6, maonyesho 18 yamefanyika na vipindi vya redio 17 vimefanyika. Upande wa uchunguzi na mashtaka. Kwa kipindi hicho cha Oktoba hadi Disemba 2024, upande wa uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka tumeendeleza kutekeleza majukumu haya kama nitakavyowatajia hapa. Kwamba katika kipindi hicho jumla ya malalamiko 60 yalipokelewa na ofisi yetu. Katika malalamiko hayo 60, malalamiko 26 yalikuwa hayahusu vitendo vya rushwa, lakini malalamiko 34 yalikuwa yanahusiana na matendo ya rushwa. Kwa hiyo tulianzisha uchunguzi kwa malalamiko haya yanayohusiana na rushwa, ambapo hadi kufikia sasa majalada 4 yamekamilika na vibali vya kufikisha watuhumiwa mahakamani vimepatikana. Upande wa uendeshaji wa mashtaka katika kipindi hicho jumla ya jalada 4 zilipata kibali cha mwendesha mashtaka. Kesi 6 zimefunguliwa, maana yake kulikuwa na kesi zingine ambazo zilitoka robo ya pili, robo ya kwanza, lakini tulishinda jumla ya kesi 10 mahakamani. Wananchi wameendelea kunufaika kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, Ambapo wadau watoa huduma wameweza kutatua kero mbalimbali kwa lengo la kuboresha huduma katika sekta husika. Wadau watoa huduma ambao walihusika katika kutatua kero ambazo ziliibuliwa katika vikao vyetu ni hawa wafuatao: sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya barabara. Kwa muktasari, katika kipindi hiki upande wa TAKUKURU Rafiki tulizifikia kata 19 ambapo jumla kero zilizoibuliwa ilikuwa 154 na kero 46 ndio hizo ambazo nimesema zimetatuliwa. Uchambuzi wa mfumo. Kwa ujumla, idadi ya warsha zilizofanyika zilikuwa ni 28. Idadi ya mapendekezo yaliyotolewa kwa ujumla wake ni 107 na idadi ya mapendekezo ambayo yametekelezwa ni 81 Januari hadi Disemba. Upande wa ukaguzi wa miradi ya maendeleo, idadi ya miradi ya maendeleo iliyokaguliwa ni 60. Idadi ya miradi iliyokutwa na dosari au mapungufu ni 34, ambapo idadi ya mapendekezo ambayo tuliyatoa kwa husika mbalimbali ni 176 na kati ya 176, 152 yamefanyiwa kazi. Na mapendekezo yakifanyiwa kazi manake miradi inaboreshwa. Upande wa programu ya TAKUKURU Rafiki tumefikia jumla ya kata 80. Ni nyingi sana hizo. Kero zilizoibuliwa ni 499 na kero ambazo zimetatuliwa ni 115.